Man City tumeona, ubingwa wa Bayer Leverkusen tumeona, na ubingwa na timu zingine tumeona jinsi gani unaposhangilia ukiwa bingwa. Yanga mafundisha dunia na timu zingine kuwa ukiwa bingwa onesha vile. Ukiacha hizo rasharasha ambao za ubingwa, lakini angalia nyomi ya watu Benjamin Mkapa. Full house wamejazana. Angalia burudani. Angalia jinsi ya kugawa tuzo. Hiyo ndio nakwambia Yanga Africa ndio inakuwa role model wa vilabu vyote duniani. Ili uweze kuwa mkubwa kujifunza ni lazima upitie Yanga Africa, na leo tumeonyesha kwa vitendo. Kwa kingine tunaenda kuweka rekodi. Hapa tumefikisha pointi 77. Baada ya pointi 3 tuweke rekodi tufike pointi 80. Baada ya kumwisho wa msimu tutaangalia sasa. Tutakuja kisayansi. Kati ya Yanga bingwa ligi kuu Tanzania bara na Man City bingwa Uingereza, Bayer Leverkusen ni bingwa wa Bundesliga, ule PSG ni bingwa wa Ufaransa. Tutachambua ni timu gani bora duniani kwa vigezo. Kwa vigezo tutaangalia pointi, tutaangalia wafungaji, tutaangalia wachezaji wamechochea vipi. Mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukisema Man City namba 2 unamchukua na Yokwasa na siku ngapi na goli ngapi? Si unanielewa? Ukisema golikipa bora Gigi unamchukua na golikipa wa PSG amesevu ngapi na kishiti ngapi? Si unanielewa? Baada hapo utakuwa mjadala wa kitaifa kati ya Yanga na hizo timu zingine nani bora? Lakini mpaka kwa sasa hivi Yanga Afrika ni bora zaidi ya Bayer Leverkusen, Yanga ni bora zaidi ya Man City. Ukichukua mwaka huu tumeweka rekodi, tumeingia kwenye kitabu cha maajabu duniani, Guinness Book. Timu pekee duniani ndani ya mwaka huu kufunga vilabu magoli 5 timu 9 hakuna duniani. Hakuna duniani. Ni Yanga Afrika peke yake. Kwa sisi wakubwa wetu tuna mambo yetu. Haya, baada ya mwisho wa msimu tutakuja Uingereza maisha leo ligi kuu Tanzania bara inaisha tarehe 28. Huo ndo tutaangalia Yanga Afrika na timu zingine. Tunaenda hoja za kisayansi. Yaani hatuendi kupiga bla bla. Hoja za kisayansi. Yanga ni bora zaidi ya Man City kivipi? Yanga ni bora Bayer Leverkusen kivipi? Yanga ni bora zaidi ya National kivipi? Tutaenda kwa hoja za kisayansi. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza muda huu, Yanga ndio timu bora katika timu zote ambazo zimekuwa mabingwa ndani ya mwaka huu. Yanga ndio timu bora kuliko zote. Anayebisha aje mbele. Umekuja mwanangu.
Kuna namna huwa unafurahia kuona nafasi ya pili inagombaniwa sana.
Ndugu yangu, narudia tena. Hakuna vita nafasi ya pili. Turudie tena. Bakhresa anamiliki timu mbili. Simba tangu kuundwa kwake imedhaminiwa, imefadhiliwa na watu watatu. Mtu wa kwanza anaitwa Siti bin Mbaruku, ndio alikuwa mfadhili wa kwanza wa Simba mwaka 73. Siti bin Mbaruku ndio alileta neno la Simba kama hujui. Yaani Siti bin Mbaruku maana yake ni abbreviation, ni kifupi cha C na Mba, wakapata Simba mwaka 73.